Kanji, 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 njoo mwanangu.
Hela mbili mama, kuna nini?
Mwanangu, mimi nimekuita hapa kutokana na hali yangu mwanangu, unavyoiona siku hadi siku haipo vizuri, japokuwa unaniona hivi nacheka na furahi nakula, lakini afya yangu bado haijakaa vizuri. Ina maana kila siku mimi hali yangu kwa kweli ni ngumu, yaani silali. Tambua ni mtoto pekee ambaye nakutegemea. Nimelala mwanangu, nimefikiri jinsi gani niweze kujikwamua kwenye tatizo hili nilionalo. Inabidi mwanangu nikutume, maana umekuwa wewe mtoto pekee tangia fariki baba yako. Wewe ni msaada mkubwa kwangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja kukuuliza jambo. Umesema babangu umemkuta polini amekufa na kifo chake ameshambuliwa na mnyama mkali. Hivi mwenyekiti, umefanya uchunguzi wa kina na kugundua kwamba babangu ameshambuliwa na mnyama mkali?
Bwana Kanji, mimi nafanya kazi kwa umakini mkubwa na kwa weledi. Babako ameuawa na mnyama mkali na si vinginevyo, hakuna chochote kingine. Kama kitatokea kitu chochote tutajulishana.
Sawa mwenyekiti, lakini naomba ufanye kazi yako kama ulivyoniambia, maana kifo cha babangu kinanitia wasiwasi sana. Najiuliza ilikuwaje mpaka akashambuliwa na mnyama mkali. Hilo tu mheshimiwa, ndio nimekuulizia.
Nimeshakwambia kwamba mimi nafanya kazi kwa umakini mkubwa. Chochote kitakachotokea tutapeana taarifa. Wewe si upo hapa hapa kijijini?
Sawa mwenyekiti, mimi naenda.
Mi ndo yule umikisi hapa, watoto wa Black Tiger hawakumwitaga Zero wapi mdogo Abuba chokali.
Uende kwenye msitu wa Kela.
Msitu wa Kela?
Eh.
Mbona ule msitu unatisha sana, alafu ule msitu akae mtu.
Kumbuka zamani wazee wetu wakiwa wakipata matatizo magonjwa kama haya walikuwa naenda kule kwenye msitu wa Kela, na hivyo hizo dawa zimeachwa na bibi na mababu enzi hizo. Kwa hiyo nimekaa kila ninavyofikiri ugonjwa niliokuwa nao bila kupata zile dawa zilizokuwa kule siwezi kupona. Na utakapofika kule kuna mtu utakutana naye atakupa maelekezo, utakuta dawa kwenye chungu. Hiyo dawa ukiipata ichukue uje nayo. Hapo ndipo nitapata uzima wangu. Bila kufanya hivyo mwanangu, utakuja unikose.
Sawa mama, kwa kuwa mimi nataka hali yako iwe sawa na upone urudi kama zamani mama yangu. Mimi nipo tayari kupambana kwa hali yoyote ili mama yangu upone.
Sawa mwanangu, nakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu atakufikisha salama na utarudi salama.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa.
Haya mwanangu.
Nilikuwa nalima hapa sasa sijui tena.
Hapana, usiendelee kulima mwanangu. Wewe nenda kajiandae ili kesho tu asubuhi uweze kutoka uende kwenye huo msitu wa Kela.
Haya, sawa mama yangu. Maana tena nilikuwa nataka nikamalizie kipande changu cha pale. Lakini tena naona basi mama. Bora kajiandae.
Haya mwanangu, nakutakia kila la heri.
Haya. Mama, usisahau kumeza zile dawa nyingine maana ni muhimu.
Haya, hamna shida mwanangu.
Haya.
Odi odi. Odi odi.
Karibu. Oh.
Mama wewe.
Baba, karibu.
Ah, siku nyingi.
Salama tu, habari za nyumbani?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Ah, nimekuja kumuulizia Kanji. Yupo?
Kanji alipo ametoka kidogo, kuna sehemu nimemtuma.
Ah, umenituma. Umetuma wapi Kanji? Kwa sababu Kanji safari zake lazima mimi anishirikishe.
Nimekwambia mwanangu nimemtuma.
Kanji akiondoka misafara yake lazima mimi anipe taarifa.
Nimekwambia Kanji nimemtuma. Ina maana wewe kila kitu unataka ukijue, wewe ni nani kwani?
Mama, kwani hujui mimi Kanji kama rafiki yake?
Najua wewe kama rafiki yako, lakini haupaswi kujua vitu vyote ndani ya familia yetu. Ina maana wewe sio kila kitu ukijue wewe, sio kweli. Utavijua hivyo vya nje vya urafiki, lakini vya ndani huwezi kuvitambua hata siku moja.
Mama yangu, ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu ukiangalia Kanji mimi rafiki yake, na ukiangalia urafiki wetu tumetoka mbali sana.
Basi shortcut, mimi nimekwambia nimemtuma.
Mimi naamini mama Kanji hajamtuma kokote.
Ila
yupo hapa hapa Kanji.
Yaani wewe mtoto ni kihelehele wewe. Unajua wewe ni kihelehele sana. Una uhakika na unachokiongea?
100% mamangu.
Hakuna. Kwa hiyo unasema Kanji yuko wapi?
Kanji naamini yupo ndani.
Haya. Pita baba kamchukue.
Mama, Kanji yupo ndani.
Pita kamchukue. Si umesema una uhakika Kanji yuko ndani? Ingia nenda kamchukue.
Mamangu, Kanji
inawezekana labda hana miguu ya kutoka. Wewe umesema Kanji yuko ndani. Una uhakika na hilo? Ingia.
Sawa mama, mimi naenda, lakini na imani Kanji yupo humu ndani. Kwa sababu Kanji hawezi kuondoka bila kunipa mimi taarifa.
haya, nenda kamtoe.
Mama, na wasiwasi na wewe mama.
Mtoto unaniingilia sana katika familia yangu wewe. Alafu wewe mtoto wewe.
Kanji rafiki yangu. Kanji. Kanji rafiki yangu.
Hey, mimi ndo mama Kanji. Chezea mimi wewe. Yaani mtoto mdogo anatoka huko anataka anitambie. Anitambie, nimemkomesha.
Tukiwa kama Ngokolo Gang leo tumeletea kitu kipya. Pia leo tumekuja na jina jipya, tunabadilisha jina la YouTube mitandaoni, tunabadilisha tuite Ngokolo Gang. Sasa hivi tumekuja na jina jipya ambayo tunatarajia kulitambulisha na kazi mpya. Yaani hilo jina linakuja na kazi mpya. Kazi inaitwa Kikola na jina litaitwa Bila Shaka.
Kwa hiyo tunaomba support zenu, pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Bila Shaka
Na mchawi mkubwa kabisa, mwiji nipo.
Na mchawi mkubwa, mchawi katika story amecheza mama mdogo Mashadia, ndo gwiji la magwiji. Ushazoea kumuonaga Chikupi nani nani, lakini yeye ndo gwiji la magwiji. Yaani huko ndani kuna visa na vimbwanga.
Na analoga hadi mchana. Analoga hadi mchana. Hujamuona?
Analoga mpaka wanawe.
Anawapendi.
Hatari sana.
Sina baya, yani mimi naroga tu, nakededa tu. Lakini sogelea mbele,
anameza tu.
Sina baya.
Mwendo wa kumeza.